Ngoja niwape mifano michache ya kwenye Biblia ya hadithi ya aina hii. Yuda, si mnamfahamu mwanafunzi wa Yesu eh? Alikaa na Yesu miaka mingapi? Mitatu. Alikuwa kwenye location sahihi kabisa, lakini mentality yake haikuhitaji kumtii Mungu. Alikuwa sehemu aliyopaswa awe, lakini akili yake haikuwa tayari kujifungamanisha na instructions za Mungu. Mungu anaposema usifanye hiki, usifanye hiki, ishi hivi, nenda hivi, hiyo hataki. Lakini anachotaka yeye kuwepo hapo na Yesu, na yuko na Yesu ili abenefit yeye mwenyewe binafsi. Lakini ngoja nikwambie watu wawili ambao mimi ninawapenda. Kwanza walikamatwa wakatandikwa viboko. Biblia inasema, Matendo ya Mitume anasema walipigwa viboko 40 kasoro, wakiwa na maumivu makali na wamepigwa kwa ajili ya Mungu. Cha pili, wakapelekwa gerezani. Biblia inasema usiku wa manane wakaamka, sio kulaumu, sio kulalamika, lakini wakaamka kwa ajili ya maombi. Paulo na Sila wanaomba na kuimba mpaka wafungwa wengine wakaamka. Hebu tuulizane swali. Hawa watu hawakuwa na maumivu ya kipigo? Walikuwa nayo. Hawakuwa gerezani? Walikuwa gerezani. Nini kiliwafanya wawe positive katika hali ngumu kiasi hicho? Wakristo wenzangu, Mungu anachokihitaji kwako ni uaminifu wa 100% wa kwenye kichwa chako, hata kama uaminifu wa kwenye kichwa chako hauendani na uasilia wa maisha yaliyo nje yako. Wakati mwingine yawezekana maisha ya nje yakakuonyesha kabisa hili haliwezekani, lakini Mungu anataka akuhakikishie kwa imani inawezekana. Na hapo ndipo Mungu anapotofautisha kati ya Mkristo wa kweli na Mkristo asiyekuwa wa kweli. Wakristo wa kweli hawaongozwi na mazingira, wanaongozwa na mahusiano, na akili zao zinajifungamanisha na Mungu kwa gharama yoyote. Paulo na Sila waliimba, lakini nimewataja hawa rafiki mara kadhaa, niwataje tena leo. Vijana wale watatu ukimwacha Danieli. Hivi kwenye mazingira ya kawaida ule moto hauunguzi? Unaunguza auui? Unaua. Wako kwenye mazingira sio sahihi, lakini angalia mentality yao iko against na location waliokuwepo. Akili yao, fikra yao haiko sawa na eneo walilopo. Fikra yao inasema hivi, moto ni kweli unaua, tukiingizwa hatutapona, lakini sisi tumeamua kumwamini Mungu hata kama kufa au kuwa hai. Hebu tujioje haya maswali, tutoke kwenye mambo hayo ya dini. Wakati mwingine tukiongea unaweza ukachukua kama illusion. Hebu tuje kwenye maisha halisi. Wako watu kwenye maisha halisi ya kila siku, kuna vitu walidea kufanya ambavyo walikuwa wanaona kabisa hakiwezekani. Yaani kibinadamu, hata ukishare na mtu ukamwambia na project hii, anakuambia hapa utoboi. Lakini wewe unachokiona kichwani sicho anachokiona wao. Kwa nini? Kwa sababu Mungu aliyekuumba anahitaji mawasiliano na wewe, tunaita visional, lakini mimi napenda kusema revelation. Mungu anahitaji mafunuo ya mahusiano na wewe ndani yako. Ndio maana leo kuna watu wanafanya mambo makubwa sana duniani, ni kwa sababu wanaamini wanachotaka kukifanya na hawakatishi tamaa na mitazamo ya watu wengine. Ukitaka kuwa mtu usiyekuwa wa kawaida, usifikiri mazingira yatakubadilisha, lakini jiandae kubadilisha mazingira. Na huo uwezo Mungu ametupatia. Mi kuna watu wachache naona majasiri sana. Ngoja niwaambie mwingine ambaye huwa anashindwa kumuelewa. Yesu anawaambia wanafunzi wake waingie chomboni waanze safari. Wakaanza usiku. Wanamwona Yesu anatembea juu ya nini? Ya maji. Hivi kuwa mkweli, kuwa tu mkweli. Ungekuwa ungefanyaje? Yaani unamwona mtu anakuja juu ya maji anatembea chubwa chubwa, anakuja mliko, alafu giza, hali si salama, na anakuja anatembea. Unajua mimi kweli kabisa ningetoka chomboni.
Unajua kuna wakati watu wanamsema vibaya Peter, lakini mimi Peter simchukulii hivyo. Yule jamaa alikuwa na imani. Peter anasema, Yesu anamwambia msiogope ni mimi. Sikiliza Peter anavyosema, mzee ni wewe, nije. Hebu tujiulize, wale wenzie waliokaa mule ndani walimchukulieje? Wewe whether we like tutake tusitake, wako waliosema huyu jamaa chizi nini? Hajui yule ni Yesu yule. Hajui yule ni Yesu anayetembea juu ya maji. Huyu anataka kufanyeje? Kufa. Hebu nikuulize uliyekaa hapa, ndani ya akili yako, achana tu na maisha ya kiroho, kwenye maisha yako binafsi, una projection gani ndani ya kichwa chako? Unafikiri nini kuhusu maisha yako? Shughuli zako unazozifanya, unaionaje kesho ya shughuli unazozifanya? Sisi Mungu ametuambia hatutakuwa nini? Hatutakuwa mkia, tutakuwa vichwa. Na mafanikio hayategemei mazingira kwanza. Mafanikio yanategemea mtazamo wa ndani tulionao. Mimi niliogopa kugundua kwenye kitabu cha Kutoka 13, sehemu nyingi sitasoma, nitakuwa nasema, lakini hii naomba tutasoma Kutoka 14. Kutoka 13 fungu la 16, 17 na kuendelea, wanasema hivi: Mungu alipoona wana wa Israeli miili yao ipo nje ya Egypt, lakini akili zao zipo Egypt, wote walikufa njiani. Hawakuwa qualified kuingia mji wa Kanani. Kwa nini? Kwa sababu ilipo miili yao na ilipo akili yao ni sehemu mbili tofauti. Waliokuwa tofauti na wao ni Kalebu na Yoshua. Ndio pekee wakati wametoka kufanya upelelezi wamerudi, hawa wanatoa taarifa mbaya. Kitabu cha Hesabu 14, kule hali si shwari, wale watu wako hivi, hatuwezi kutokelezea, mambo sio. Lakini Yoshua na mwenzie wanasimama wanasema hivi, ile nchi ni nzuri, ile nchi bwana ina asali, ina haya mazabibu, na wale watu mnaowaona wakubwa. Wakamalizia kwa kusema hivi, Bwana atawapiga, maana Mungu ametuahidi hiyo ni ya kwetu. Watu wa Mungu, ili jambo alipo tu kiroho. Nilikuwa nasoma hadithi ya jamaa mmoja ametengeneza hizi simu za Apple, anaitwa Steven Jobs. Steven Jobs aliahirisha kwenda shule, akawa anakaa kwenye gereji yake, ana design kuitoa kompyuta kuwa kwenye kichumba kimoja dunia nzima. Kompyuta iko kwenye chumba kimoja, yeye anakaa aichukue kwenye chumba kimoja aitengeneze iwe desktop, iwe hizi za desktop hizi za zamani tulizokuwa nazo, ambayo unakuta kuna CPU, keyboard. Akakaa peke yake ndani ya fikra zake za ndani akafikiri kitu ambacho alipoambia watu wa nje wakamwambia hiki hakiwezekani, hapa huwezi kutoboa. Lakini akaamini anachokifikiria, akakaa chini akatengeneza, akaomba ubia na rafiki yake ampatie kiasi cha fedha, alafu atakuwa anampa 40% ya mapato yake. Yule rafiki yake akakataa. Yule jamaa akatuliza kichwa kwa mara ya kwanza, kompyuta ikatoka kuwa kwenye lichumba kimoja, ikatoka hapo ikawa iko desktop. Aliyefikiri hivyo ni mtu kama wewe, ana miguu miwili kama wewe, anatembea kama wewe. Then sisi tunashindwa nini kufanya vitu visivyokuwa vya kawaida? Wapi sisi tunapokwama kwamba hii ndiyo sababu tunashindwa kufanya vitu visivyo vya kawaida? Jibu la wapi tunakwama, hatuna imani. Waisraeli walikwama kufika Kanani kwa sababu waliokolewa, lakini hawakuhitaji kuitii sauti ya Mungu. Mungu anapoambia fanyeni hiki, wanapopitia tu changamoto wanarudi wanapotoka. Hawataki kujenga imani katika changamoto wanazozipitia. Hiyo ni kiroho, lakini kiroho ina aksi na mwenendo wa maisha yetu ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Tuna uwezo wa kufanya mambo makubwa kwenye hii dunia. Huyu rafiki yangu hakuishia hapa, Steve Jobs hakuishia hapo. Baadaye akatoa desktop, akatengeneza laptop. Hakuishia hapo, akatengeneza hizi tunazo sasa hivi Apple. Mpaka mwaka jana kama sio mwaka juzi, imetoka ya 17. Lakini mwanzilishi wa hii njozi ni yeye. Nilikuwa namsoma Bill Gates kwenye mtandao. Alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni.
Akakaa chini kutengeneza software. Alipoenda kwenye kampuni aliyokuwa anafanya ili awauzie, wakakataa. Walipokataa akarudi, akaendelea, akafanikiwa, akaja kumiliki software. Sasa hivi ni bilionea. Kwa nini? Kwa sababu kwanza aliamini alichokuwa anakifikiri kwenye kichwa chake. Wakristo wenzangu, nimeanza hivi kibinadamu, nataka nikupe mfano kiroho. Mungu anachokihitaji kikubwa kwenye maisha yetu. Naomba wale rafiki zangu wanne waje tumalize somo. Wale rafiki zangu wanne, changamkeni, sio sita sasa hivi, wanne tu. Njoni tu haraka haraka, muda unatukimbia. Njoo haraka haraka rafiki yangu, tuuwai muda. Njoo tu haraka haraka, tuuwai muda. Nyinyi ni kweli kwa yangeni, tumeshirikiana wote hili juma. Mungu awabariki sana. Naomba wawili msimame, mmoja ngazi ya juu, mmoja ya chini, mnaangaliana. Mnaangaliana na wawili upande wa kushoto, wawili upande wa kulia. Wanne. Ngazi ya chini na ya juu mnaangaliana, Wawili upande wa kushoto, wawili upande wa kulia. Shuka ngazi ya chini, tall, shuka ngazi ya chini kabisa. Ehe, alafu wewe kaa ngazi ya juu, mnaangaliana huko. Mnaangaliana wote, yani mnaangaliana na huyu. Ehe, kundi hili mnaangaliana na baba huku hivi. Ehe. Naomba niseme hii sayansi nilokuwa naisema hapa kwa kielelezo kwa muda mfupi. Sikilizeni watu wa Mungu. Mwanadamu alipotenda dhambi, nimefundisha hapa mara nyingi sana kwenu. Ndani ya fahamu zake kuliingiliwa na kirusi kinachoitwa shetani. Hiki ni wewe. Hiki mshike mkono mwenzio. Hiki kirusi kinachoitwa shetani hakina muujiza wowote wa kutoa, wala binadamu hana njia yoyote ya kufanya hicho kirusi kitoke, except Mungu peke yake. Sikiliza vizuri, ni Mungu aliyeamua kwa mapenzi yake, na hatukufanya chochote kumfanya aamue. Kitendo hiki hakihusiani na mtu. Sikiliza vizuri, Mungu kuvunja nguvu ya shetani ndani yetu hakihusiani na wewe, kinahusiana na mapenzi yake yeye kwako wewe. Ndipo Yesu akaja akaivunja hiyo nguvu ndani yetu. Inafananishwa katika kitabu cha Kutoka 12. Mnakumbuka Kutoka 12, wakati wana wa Israeli wanatakiwa kuwekwa huru, kulitokea vifo vingapi? Vifo vingapi? Viwili. Cha kwanza kondoo, cha pili mzaliwa wa kwanza. Mnakumbuka? Naomba twende wote pamoja. Kifo cha kwanza kondoo, kifo cha pili mzaliwa wa kwanza. Sikiliza vizuri, mzaliwa wa kwanza binadamu, mzaliwa wa kwanza waliokufa ni wa Egypt. Hivi Egypt ndo Misri. Wa Misri. Mzaliwa wa kwanza aliyekufa ni wa Misri. Kondoo waliochinja ni Waisraeli. Waliochinja kondoo, nipatie tu hapa mkononi. Waliochinja kondoo ni Waisraeli. Hawa hawakufanya jitihada yoyote, hawakuchinja, hawakujifunga ile mshipi, hawakuchemsha, hawakula, wala hawakuplani. Kilitokea kitendo bila hiari yao. Mzaliwa wa kwanza akafa, wa mnyama, wa mtu, kila kitu, mzaliwa wa kwanza alikufa. Lakini angalia tofauti, hawa wa Egypt, wa Misri hawakupewa maelekezo, andaeni watoto wenu, aganeni nao, kumbatieneni kesho. Hakupewa maelekezo yoyote. Hawa walipewa maelekezo, yanasemaje? Mumchinje kondoo, muile nyama yake, mkiwa mmejifunga hivi, damu mpake kwenye miimo ya milango, muwe makundi makundi ndani mle. Hawa ndio waliopewa maelekezo. Lakini siku ile kuna kifo cha maelekezo na kuna kifo cha matokeo ya maelekezo. Nisikilize vizuri. Kondoo alimwakilisha Yesu. Mwachie mkono. Kondoo aliwakilisha kifo cha Yesu. Ndio maana usiku ule malaika wakati wanapita kuua watoto familia za Wayahudi, hakufa hata huyu. Kwa ajili ya nani? Yesu Kristo. Mtoto wa kwanza aliyekufa kwa Wamisri inawakilisha nguvu ya shetani inayomtawala mwanadamu. Sikiliza vizuri. Huyu binadamu kabla hajatenda dhambi, Mungu ndiye aliyekuwa mtawala wake. Alipotenda dhambi, mtawala wake akawa shetani. Hata umuhubiri hawezi kuokolewa. Cha kwanza, ili aokolewe, lazima nguvu ya shetani itoke ndani, alafu ndio apewe habari njema, aamue sasa yuko tayari kuokolewa au hayuko tayari. Kwa hiyo kitendo cha Yesu kufa msalabani, hii nikisema wengi hawanielewaji, hakikuwa ni wokovu, ila ni nafasi ya kufanya maamuzi ya wokovu. Naomba niseme kwa fungu kabisa. Ngoja niseme kwa fungu. Kwa maana jinsi hii akamtoa mwanae ili kila, kuna neno ili kila, kitendo cha shetani, nguvu ya shetani kwa Waisraeli ilikuwa inawakilisha mzaliwa wa kwanza aliyekufa. Kondoo aliwakilisha Yesu. Yesu akamvunja mamlaka ya shetani. Waisraeli wakawa huru baada ya Waegypti mtoto wao kufa. Maanake watoto wa Waegypti wanawakilisha nguvu ya shetani iliyokuwa inawatawala wa Israeli. Sasa imekufa. Aliyesababisha ife ni Kristo Yesu. Kwa nini? Walipaswa na wao pia watoto wao wa kwanza wafe. Kwa nini hawakufa? Kwa sababu Yesu alikufa badala yao. Ndio maana wao hawakufa na watoto wao. Hawa kwa nini walikufa? Kwa sababu hawakupaka damu, hawakumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wao. Huo ni wokovu wa kwanza. Lakini angalia kitu cha pili. Tayari wameshaokolewa, wameruhusiwa watoke. Wameshatoka sasa, wanaondoka physically, kwa muonekano tayari wametoka, wako huru, lakini sio uhuru wa kuokolewa, uhuru wa kuchagua kuokolewa kwa mara ya ngapi? Nani ananielewa? Nipungie mkono. Sasa je, hawa watu washaekwa huru? Hebu nyi wawili pandeni hapa juu. Pandeni juu kabisa, wabaki hawa. Wewe sogea hapa kidogo. Jamani, yule mzaliwa wa kwanza aliyekufa tumesema ni kielelezo cha nguvu ya shetani kufa, lakini sio shetani kufa. Huyu ni shetani na huyu ni roho wa Mungu. Sogea hapa. Sikiliza vizuri. Mimi Pastor Peter, Yesu kashakufa msalabani, nimewekwa huru. Lakini sio uhuru kwamba naenda mbinguni. Sikiliza, katika uhuru nilionao, Yesu anahitaji nichague mara ya ngapi? Nachaguaje mara ya pili? Yesu anataka nimwamini yeye. Kumwamini Yesu ni nini? Ni kumtii. Na mtii vipi Yesu? Huyu shetani, huyu roho wa Mungu, wote hawanimiliki. Kabla dhambi haijaingia nilikuwa namilikiwa na roho wa Mungu. Nilipotenda dhambi namilikiwa na roho wa shetani. Yesu alipokufa nimepewa uhuru wa kuchagua tena upya. Nani ananielewa? Nipungie mkono sasa. Ngoja nirudie, naona mikono michache. Kabla dhambi haijaingia nilikuwa niko na nani? Yaani ingekuwa chama nilikuwa na chama hiki. Ndio alikuwa mtawala wa hili jimbo. Nilipotenda dhambi nikahamia chama hiki. Mtawala ni nani sasa? Shetani. Yesu akaja akasema, Peter, sasa umeshajua Peter kuwa kwangu kulivyo na kuwa kwa shetani kulivyo. Sasa tunakupa nafasi ya ngapi? Aya, mimi Yesu nimekufa, rudi katikati, nimerudi. Yesu kwa sababu amekufa, nimepewa nafasi ya ngapi? Nilipaswa nife mimi, Yesu kafa yeye, nimepewa nafasi ya pili. Alafu Roho wa Mungu na shetani ni wanasiasa, wanataka watupe sera zao. Mfano, niko zangu barabarani natembea zangu, nakutana na piskari. Binti kavaa vibaya, mrembo mzuri, kimini mpaka hapa kina mpasuo na skin tight unaiona ile. Wanaume, Mungu anawasikia, mmezitikia haraka. Hey. Angalia kinachotokea, nisikilize. Hiki ninachokisema kinatokea kwa kila binadamu. Ukishaona kitu cha namna hiyo, utasikia shetani anataka arudi kwenye jimbo lake. Anakwambia, oya, umemcheki mtoto huyu? Changamka. Wakati huo huo Roho wa Mungu anakwambia, Peter mwanangu, hiyo ni dhambi, usifanye. Wewe unabaki wapi sasa? Nini kinachomuokoa Pastor Peter? Sikiliza vizuri.
Nini kinamuokoa Pastor Peter? Aliyewahi kuwepo kwa Mungu kabla dhambi haijaingia ni Adamu peke yake. Mimi niliwahi. Mimi najikuta niko kwa huyu tu. Kwa hiyo hata nilipoachwa niko huru, bado nina tabia ninazozijua za nani? Lakini tabia ya mahusiano na Mungu aliye experience ni Adamu peke yake. Mimi sikuwepo. Mimi nime experience tabia ya kuwa na muovu. Sawa, nimemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wangu, nimerudi katikati. Tabia zilizozoea kwenye mwili wangu ni uovu. Roho Mtakatifu anataka kutengeneza tabia mpya. Tabia nilizozoea ni uovu. Roho Mtakatifu anataka atengeneze tabia mpya. Tabia inatengenezwa wapi? Mentality. Yesu anaposema tubuni, change your mindset, tubuni mkaokolewe. Nikiwa hapa sasa naanza kuchange mindset. Na ibadilishaje? Mwili unakubaliana kabisa na mwamba hapa kwamba kweli huyu anapaswa kabisa nichangamkie hii tenda. Hapana, lakini naamua kwa imani. Mwili wangu unaenda against na maamuzi yangu, lakini nahitaji kuchange mindset. Naweka imani kwamba kwa imani naamua kumwamini Mungu kwa gharama. Maana yake Pastor Peter najifungamanisha na Roho wa Mungu, tunapiga step moja wapi? Hapo ilikuwa ni dhambi ya nini? Ya uzinzi. Nikiwa hapa mtu anaangusha pochi na mamilioni. Kama kawaida ananiita kwa mbali, oya, umekula mchana? Sijala. Ada umemaliza za watoto? Bado. Ile nyumba yako si umekuwa mabati? Hey, changamkia pochi hiyo. Huyu ananiambia a a, hiyo ni dhambi mwanangu, unapaswa usifanye. Usisahau Roho wa Mungu, shetani ni wanasiasa, hawakulazimishi. Anatoa sera yake, anatoa sera yake, maamuzi ni ya nani? Mimi nikisema hivi sawa, lakini naamua kuchange nature yangu. Napenda alichosema shetani, lakini naamua kumtii Mungu, najifungamanisha na Roho Mtakatifu, napiga hatua moja wapi? Maana yake sauti ya shetani ndani yangu inazidi kufanyeje? Nani ananielewa? Nipungie mkono. Turudi tena hapa, turudi hapa. Sikiliza vizuri, change your mindset. Sikiliza vizuri, shetani yuko pembeni, Roho wa Mungu yuko pembeni. Likija jaribu la kwanza la uzinzi, shetani akasema fanya, Roho wa Mungu akasema usifanye. Mimi nikasema nani? Yesu, wewe nisaidie tu hii ya mwisho, mimi nafanya hii, sirudii. Maana yake najifungamanisha na nani? Napiga hatua wapi? Niwaulize swali, nimechange mindset, I'm the same person. Imetokea pochi pia, nimeamua tena kuipenda, napiga hatua moja, nimechange mindset, bado ni mtu yule yule. Wana wa Israeli hawakupewa uhuru wa kuokolewa kwenda mbinguni, walipewa uhuru wa kufanya uchaguzi mara ya ngapi? Wakristo wenzangu, hakuna vita ngumu duniani kama mahojiano yanayoendelea kwenye kichwa kabla ya kufanya dhambi. Binadamu yoyote anayetenda dhambi, kabla hajatenda dhambi, lazima kuna mahojiano yanaendelea wapi? Mungu kawatoa Waisraeli. Yaani Muisraeli yuko kwa shetani, yuko Egypt. Mungu akamtoa, akamleta hapa. Alipomleta hapa, anataka amtengeneze afae. Anamtengenezaje? Pita njia hii. Sawa. Wakati anapita, njaa. Njaa ni jaribu, sio jaribu? Anapoona njaa, anakumbuka alikotoka wapi. Ah, kule mwanangu tulikuwa tunapiga nyama. Ah, kule kulikuwa kunalipa sana. Huku haoni nuru, maana yuko wapi? Jangwani. Lakini pasipo yeye kujua, kuto kuona kwake nuru, akiamini, maana yake amechange mindset. Akisema ninaamini Mungu ataprovide, maana yake anajisalimisha mikononi mwa nani? Na Mungu anatake in charge. Sasa hii hali haiko tu kiroho, watu wa Mungu, hata kimaisha, hata kwenye shughuli zetu.
Hata kwenye biashara zetu mshirikishe Mungu, alafu weka imani kwake, alafu fanya unavyofanya kwa uaminifu. Ndio maana wenzetu walikuwa washindi. Rudi, hebu niwaulize hapa swali. Ili swali napendaga kuuliza, niwaulize na nyinyi. Nafikiri niliwahi kuwauliza kama kumbukumbu yangu iko vizuri. Eti kati ya trekta na dereva shambani, nani analima? Mmeanza. Nasikia tu habata habata. Washiriki, watu wa Mungu, kati ya trekta na dereva shambani, nani analima? Aya, wanaosema dereva mikono juu. Yaani hapa kuna watu watakuwa hawako kundi lolote. Sawa, shusheni mnaosema dereva. Wanaosema trekta mikono juu. Bado ni michache. Sawa. Ni wengine mnasema wapi? Wanaosema wote mikono juu. Okay, sawa. Sasa mliosema dereva, tunamwacha dereva, tunachukua trekta. Haya, mliosema trekta, tunaacha trekta, tunamchukua nani? Mtakubaliana na mimi. Trekta na dereva wanalima wote shamba. Usimisi hiyo point, ndio ya mwisho nataka nimalizie. Kitendo cha mwanadamu kuwa mtumwa wa shetani, Yesu akafa ili arudi huru, ni kitendo kinachofanywa na Mungu peke yake bila mwanadamu. Kitendo cha huyu binadamu kufanya uchaguzi wa pili kinahitaji ushirikiano aidha kati ya Mungu na yeye ama shetani na yeye. Sijui kama naeleweka, mimi kuna wakati nahisi kama sieleweki. Sikiliza vizuri. Wakati tuko Egypt utumwani, Misri, tuko chini ya Farao, ili tuokolewe, Mungu akaingilia kati mwenyewe, piga matukio ya kushangaza, watu wa mzaliwa wa kwanza kufa, tukapewa uhuru wa kutoka. Tuko huru sasa. Kutoka hapa kwenye uhuru panapaswa kuwe na mahusiano kati yako na nani, ama kati yako na nani. Unayejifungamanisha naye ndiyo anayekuza tabia yako duniani. Ukisema hivi, nachagua kwa imani hata nisipopaelewa kumwamini Mungu, nakuza tabia ya nani sasa? Na kuwa Mkristo wa kweli maishani mwangu. Nikisema haya mambo ni magumu, Yesu, huu mwili tu ni wa dhambi, wewe ona namna utatusaidiaga huko mbele. Na kuwa nimejifungamanisha na nani? Na habari mbaya iko hapa, hakuna aliye neutral. Hata Biblia inasema hivi, neutral watafanyeje? Watatapikwa. Yaani hakuna mtu anayebalance, anaambia shetani, hebu shika hii, we roho wa Mungu, we shika hii. Hebu tu. Hakuna anayesema we nishike kidogo na huku nishike. Lazima uchague upande huu. Sasa mimi niwaombe jioni ya leo, tuna ushahidi wa kibiblia. Hata kipindi cha wana wa Israeli wote asilimia kubwa walimkataa, lakini tuna Caleb, tuna Yoshua, tuna Musa, tuna Haruni, tuna Miriam. Watu wa Mungu, bado tuna uwezo wa kuishi maisha mazuri. Nilitoa mfano wa visa vyangu mwanzo. Kwa nini mwanzo nilikuwa na feri? Kwa sababu ya mindset. Kwa nini nikaanza kufaulu? Ni mindset. Kwa nini nilikuwa siachi dhambi fulani? Ni mindset. Kwa nini nimeacha? Ni maamuzi yanayofanyika wapi? Lakini maamuzi hayo yanahitaji kusacrifice. Asanteni. Hayo maamuzi yanahitaji usacrifice. Pasipo kusacrifice huwezi kuwa mshindi. Watu wa Mungu, wakati mwingine ili usacrifice lazima upitie changamoto, lakini Mungu anataka kudili kwenye mentality, sio kwenye changamoto, ili kwamba hata mazingira yakibadilika bado wewe utabaki kuwa mwaminifu kwa Mungu. Na ndicho Mungu anachokitafuta. Wako watu mimi naangaliaga najifunza. John Huss anakamatwa, wanapanga kuni, wanaweka gogo, wanamfunga, wanamwagia lami, wanampiga moto, lakini anaimba. Swali, alikuwa hapati maumivu wakati anaungua? Kwa nini aliimba? Nini kilimfanya aimbe? Nathanieli huyu mwanafunzi wa Yesu, wakampandisha kwenye kile kinara ambayo Yesu aliambiwa ajitupe na shetani, wakamsukuma juu mpaka chini, akafa. Asante. Hakuwa na mashaka. Yakobo kaka yake na Na Yohana akafungwa nyuma ya farasi, akakimbizwa umbali mrefu, akafa bila mashaka. Petro akagongelewa msalabani, kichwa chini, miguu juu. Nisikilizeni Wakristo wenzangu, kama leo huwezi kushinda dhambi, tabu ya Yakobo ikija pia huwezi kushinda. Nisikilize, hatuanzi kushinda tabu ya Yakobo, tunaanza kushinda nini? Dhambi. Watakaoshinda tabu ya Yakobo ni wale walioshinda dhambi. Leo kuna dhambi inakusumbua, huwezi kuiacha, huwezi kushinda, alafu unasubiri matukio ya siku ya, huwezi kutoboa. Kama umeshindwa kusimama imara sasa katika majaribu madogo madogo. Juzi nilikuwa nachukulia mfano tu, hata ile siku umeamua kufunga. Hivi unajua kuna mwingine akiamua kufunga kuanzia asubuhi anaokota vyakula kutunza. Yaani akiamka asubuhi anakuja juu ya meza, kuna sambusa, niekee mbili hizo, jioni nitafuturu. Mchana napo kaja juu ya meza, mmepika nini? Mama, naombeni kachumbari, niekeni na maharage. Yaani mpaka muda wa kufuturu chakula kiko kingi alichokitunza kuanzia wapi? Unafahamu kwamba usipoweza kushinda mambo madogo sasa, huwezi kushinda mambo makubwa yajayo. Na unafahamu kwenye Ukristo wako, kila unaposhinda jambo lolote lile, una change mindset. Unafahamu unaanza kutengeneza value mpya na unaanza kuwa kijana mpya, kwa sababu Mungu ana take in charge na kukucontrol akiwa ndani yako. Hivi mnaonaje kutoka moyoni tukaamua kabisa kwamba tusiwe kama hawa wana wa Israeli waliotoka Misri, lakini waliishi akilini mwao Misri. Changamoto ilipotokea walihitaji kurudi Misri. Leo tuna Wakristo wengi hatusustain kwenye masuala ya imani. Kikitokea kitu kidogo tumerudi nyuma. Kikitokea kitu kidogo tumerudi nyuma. Kikitokea kitu kidogo tumerudi nyuma. Nani ambaye kila linalotokea linamuongezea mwendo wa kusonga mbele? Nani Ukristo wake kila challenge inayopita inamkuza na anabadilika na anazidi kuwa mtu bora? Rafiki yangu mmoja nilienda kuzungumza naye kuhusiana na masuala ya kiroho. Tulipomaliza na mimi nikamwambia, bwana, hebu tuzungumze masuala ya biashara zako. Aliniambia kitu mpaka nilijiona mimi ni mjinga kabisa. Aliniambia, Pastor, unaona ulichonifundisha hapa, mimi ndo nilikuwa ninakiapply ila upande wa biashara. Nikamwambia unamaanisha nini? Akaniambia, unajua Pastor, kwenye biashara kila unavyofeli ndio unavyokuwa bingwa wa hilo eneo. Anambia ukianzisha hivi ukakwama kitu fulani unagundua, nilikwama kwa sababu hii, narekebisha, sikwami tena. Nikienda tena nakutana na hiki kilinisumbua, narekebisha, sikwami tena. Ndio maana unaniona nimekuwa paka nimefika hapa. Kama wewe unavyoniambia kwenye masuala ya imani, inapokuja jaribu, ukisimama imara kwa Bwana unashinda. Ndivyo na kwenye business inavyokuwa hivyo. Na kila anaposhinda changamoto ya kibiashara, maana yake uelewa wake unakuwa mkubwa na anakuwa kwenye eneo la kufanya kwa vitendo kuliko eneo la kuongea theory. Unaona hapa juma hili lote tumesimama, mimi ninasimama kuongea. Unafahamu kwamba tuko kwenye theory. Swali, nani ikianza kuishi halisi yuko tayari kusimama? Mimi na scenario ambayo waga inanigusaga sana kwenye imani yangu. Siku moja niliitwa na baba na mama, baba na kaka yangu, wakaniambia kwamba ukiendelea na Sabato hatutakuhudumia shule kabisa. Nakumbuka ndo nilikuwa nimeamini wa moto. Nikamwambia sawa, kama hamunihudumii sawa. Swali, hiyo ni sawa na njaa wakiwa wana wa Israeli jangwani, eh? Nilikuwa na uwezo wa kuwaambia wazazi, bwana, haya mambo yanazungumzika, unaonaje tu tuyamalize? Lakini nikamwambia wazee, mimi nitabaki na imani nilionayo. Nikatembea kwa miguu kwenda shule kutoka nyumbani mpaka stendi, sikupewa nauli. Kufika stendi nikapata lifti kwa konda, nikakaa kwenye banserebana mpaka shule. Nimefika shule watu wanasomwa majina warudi nyumbani, la kwangu alikuwahi kusomwa. Lakini hiyo haikunisaidia, niko boarding kila siku ugali maharage dagaa, hauna namna ya kubadilisha chochote. Uniform zimeisha, begi limeisha, unashindwa hata kuwa na confidence ya kuambia watu Yesu anaokoa. Na Mungu alikuwa amenyamaza kimya. Sikupata muujiza wowote. Siku hiyo nakumbuka wakati natoka nyumbani nilisema ninapotembea niokote nauli, sikuokota. Yaani kitu ambacho alinisaidia, alinipa nguvu za kutembea kwa miguu kutoka Mombasa mpaka Mbagala. Cha pili alichonisaidia kubebwa na Kondakta kukaa kwenye ice pale kunakounguza masaa 11. Cha tatu ambacho alinisaidia, jina langu alikusomwa ambao hawajatoa ada warudi nyumbani. Wale mliosoma boarding, kuna wakati mkimaliza masomo huwaga mnakuta mnatoa pesa, magari yanakuja kuwachukua. Nikamwambia Mungu, sasa haya magari yanayokuja na mimi sijatoa pesa, lazima mojawapo niondoke nalo. Nikatoka ili nifane namna niondoke na gari. Wakati najipanga niondoke na gari mojawapo, nikamwona mzee mmoja alikuwaga mkuu wa kundi kipindi hicho, anakuja amepata msiba, anatakiwa asafiri, ana wa kumwachia duka. Akaniomba, Peter, naomba unisaidie kukaa dukani. Eti ungekuwa ungekataa? Atue tu wa kweli, unakataa? Mimi nikamwambia sawa, naanza lini? Akaniambia sasa hivi twende. Tukaondoka. Tukiwa tunatembea njiani alikuwa ananisifia sana. Ah, wewe ni wa kiroho sana. Yaani umeacha kwenda nyumbani kwa ajili yangu. Kimoyomoyo naambia angejua huyu. Angejua aliyemsaidia mwenzie. Nikafanya kazi pale kwake wiki mbili, akarudi. Nikajisikia vibaya sana aliporudi, maana natakiwa niondoke. Lakini jioni akaniambia, Peter, unaonaje, unaondoka au unamalizia wiki zilizobaki? Simshaelewa nilivyojibu eh? Mmeelewa mjaelewa? Nikamwambia haraka, hata usijali, nitafanyeje? Nitabaki, hamna shida. Nakumbuka wakati tunakaribia kufungua shule, yule mzee simsahaugi, tukaenda naye akanifanyia shopping ya suruali za shule pea 2, mashati pea 5, viatu pea 2, begi, akalipa ada ya form 2, form 3 na form 4. Akanipa pocket money 80,000. Yaani nilikuwa nikitembea kidogo naishika, ipo? Ipo. Niseme tu kwa ufupi tumalize. Babangu mzazi alivyosikia hivyo, sabato iliyofuata alijitoa kubatizwa. Hebu nikuulize swali. Nini kinaendesha Ukristo wako? Ni mazingira au uwepo wa Mungu kwenye akili yako? Ukiona Ukristo wako unayumbishwa na mazingira, bado hujafika kwenye piki Mungu anayohitaji. Sikatai, changamoto nje ziko nyingi sana, lakini tuwe kama wakina Meshaki, tuwe kama wakina Danieli, tuwe kama wakina Paulo na Sila. Tusiwe tayari kurudi kwa muovu shetani, tuwe tayari kwa gharama yoyote kusimama kuwa imara mbele za Bwana. Yesu Baba yetu mtukufu mwema wa mbinguni, asante tena kwa ajili ya jioni hii. Tusaidie sana kufanya maamuzi sahihi. Tusifurahie kuishi kwenye eneo ambalo akili zetu hazijajifungamanisha na wewe. Maisha unayoruhusu tupitie na magumu utakayoruhusu tupitie yasitufarakanishe na uhusiano wetu na wewe, ila yakatukuze na kutufanya kuwa imara mbele zako. Watoto wako hawa tangu awali nilikuomba Yesu, uwabariki, uwatakase, uwawezeshe na wakakutane nawe. Maisha yao ya leo yasiwe ya kesho. Tumekuwa hapa juma zima tukijifunza mambo yako. Kujifunza peke yake hakutoshi Baba, na kusii sana na kukuomba tusaidie tuishi kile tunachojifunza, ili siku zetu zilizosalia zikawe sababu ya hazina tukufu ya kujivunia sisi, na wewe ukawe na mamlaka ya kujitukuza kwa maisha yetu duniani. Vipindi vinapoendelea na tutakapokuwa tukitawanyika, nenda pamoja nasi katika jina lako Yesu, amen.